Yes, mambo vipi mwanafamilia wa Fim Online, tuko hapa kupeana zile taarifa zote za kiburudani kutoka hapa Fim Online. Bwana, baada ya mwanadada Rita ama mchepuko wa Sheikh Mansour Simba Diamondplatnumz kuanzisha lile vagara jipya kwenye mtandao wa Instagram. Tunafahamu kwamba mwanadada Rita ni miongoni mwa watu ambao for this time around wana beef kubwa sana na mwanadada Zuchu, kwani hao wote wanatoka na mtu mmoja. Sasa yeye Rita mwanzoni alionekana yupo kimya sana, lakini baada ya kupewa nguvu na dada yake Diamondplatnumz Esma Platnumz, tunafahamu kwamba Esma Platnumz alimwalika mwanadada Rita pale katika nyumba yake kupata iftari, lakini pia Esma Platnumz hakuishia hapo, akaamua kumvalisha. Tunafahamu kwamba shughuli kubwa ya Esma Platnumz ni mtu ambaye anauza vitambaa, lakini pia anauza na nguo. Akaamua kumvalisha yeye mwanadada Rita ili kwenda kupata iftari pale nyumbani kwake. Haikuishi hapo pia, lakini yeye Rita akaposti caption ambayo ilionekana kumchoma zaidi Zuchu. Aliandika kwamba asante wifi kwa mavazi na iftari, akimaanisha kwamba anamshukuru Esma Platnumz. Sasa vita ilianzia pale. Zuchu akaonekana ni mtu ambaye amekaa kimya paka leo hii. Lakini kwa mara nyingine tena mwanadada Rita ameonekana kushusha msumari wa maumivu makali kuelekea kwa mwanadada Zuchu baada ya kwenda Insta Live hapo siku ya jana akiwa anapata iftari na marafiki zake. Baada ya hapo bwana wakaingia kwenye Insta Live na kuonekana maneno ya kebei kumdhihaki mwanadada Zuchu. Zuchu mpaka muda huu amekaa kimya, lakini bwana tunafahamu kwamba siku zote Baba Levo ni mtu ambaye anamkubali sana Zuchu, na yeye akaona aende kutoa onyo kali sana kwa mwanadada Rita na kumwambia kwamba hichi ambacho anazidi kukifanya sasa hivi ni kitu ambacho hakitamsaidia chochote, kwani kitu ambacho hakiwezi kuharibu mahusiano ambayo Diamondplatnumz yupo nayo. Tunafahamu kwamba muda huu Diamondplatnumz mpenzi wake ni Zuchu, ni mahusiano ambayo Tanzania nzima, Watanzania wote wanafahamu, pia na East Africa wanafahamu kwamba Sheikh Mansour Simba amezama kwenye mapenzi mazito na mwanadada Zuchu, licha ya Diamondplatnumz sometime anaamua kutoka kwenda sehemu nyingine kama alipoenda kwa Rita, mambo yakaanzia hapo. Sasa yeye Baba Levo ameenda kumpa onyo kali Rita na kumwambia kwamba haya mambo aachane nayo kabisa, hayatomsaidia kwa kitu chochote. Sasa hivi Diamondplatnumz ameamua kutulia na Zuchu, na tunafahamu kwamba tayari Diamondplatnumz alituahidi kwamba kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani kuanza atamoa Zuchu, lakini mambo yakawa yameingiliana baada ya wawili hao kuwa na show nyingi. Show zingine zikawa zinawakutanisha wao wenyewe kama pale Zanzibar kwenye tuzo za Trace Music Award. Kwa hiyo mambo yakaenda kombo, lakini Diamondplatnumz akaahidi tena huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ukisha basi ataenda kufanya jambo na Zuchu, yani kuingia kwenye maisha ya ndoa. Sasa yeye mwanadada Rita yupo kwenye uwanja wa vita naye kuhakikisha kabisa hii ndoa haitofanyika, anahakikisha kabisa yeye ndo atakuwa mtu ambaye yupo kwenye mahusiano na Diamondplatnumz Sheikh Mansour. Sasa yeye Baba Levo ameonekana kuchukizwa na hicho ambacho kinachoendelea kwa mwanadada Rita, kuonekana amezamilia shari kabisa kwa mwanadada Zuchu kwa kuharibu haya mahusiano. Sasa kabla hujaendelea, hii ni Fim Online, usisahau kusubscribe hapo kwenye Red Bell wa kwanza kabisa kupata zile taarifa zote za kiburudani kutoka hapa Fim Online. Lakini pia comment yako ni muhimu kwa hichi ambacho Baba Levo ameenda kukikingia kifua kwa mwanadada Zuchu. Ni kweli Baba Levo ana appreciate na kumkubali Zuchu ndio mtu sahihi ambaye anaweza kuolewa na Sheikh Mansour Diamondplatnumz. Mimi naitwa Dim Swati kutoka hapa Fim Online, mpaka pale baadaye. Bye bye.